Sasa wenzetu wakati ule wakawa na mawazo kwamba hebu tutafute chama kidogo ambacho tukikichukua ile ACT ya upande wa Zanzibar, ile CUF ya upande wa Zanzibar itakichukua, itakuwa na nguvu zaidi. Wakaenda ACT. Nataka niseme kwamba baada ya mapambano yote haya, Dua ameshasogea hapa karibu. Kati ya mambo Maalim Seif aliwahi kuyajutia sana, na sisi tumezungumza naye, alikuwa anafunguka anasema sana, ni kwamba tulifanya kosa wakati wa kutoka CUF kwenda ACT.
Mwenyekiti wa Ngome ya Vijana wa ACT Wazalendo Taifa Abdul Nondo amemshambulia Katibu Mkuu wa Chadema Mheshimiwa John Mnyika kwa madai ya kutoa taarifa zisizo sahihi kuhusu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na historia ya ACT Wazalendo. Nondo amesema si kweli kwamba Maalim Seif alijutia kujiunga na ACT Wazalendo, akieleza kuwa kiongozi huyo aliendelea kukiamini chama hicho hadi mwisho wa maisha yake. Pia amedai kuwa Chadema haina ushawishi mkubwa Zanzibar kama inavyojaribu kuonesha. Kauli hizo zimekuja baada ya Mnyika kudai katika mkutano wa hadhara mkoani Lindi kuwa Maalim Seif aliwahi kujutia uamuzi wake wa kuhamia ACT Wazalendo. Hivyo Nondo ameitaka Chadema kuacha kutumia jina la marehemu huyo katika mijadala ya kisiasa na badala yake kujikita katika sera na hoja za maendeleo. Hii ni Maguisra TV, hakikisha umebonyeza neno subscribe, umelike, umecomment. Asante.
Sogea hapa karibu. Kati ya mambo Maalim Seif aliwahi kuyajutia sana, na sisi tumezungumza naye, alikuwa anafunguka anasema sana, ni kwamba tulifanya kosa wakati wa kutoka CUF kwenda ACT. Tukaenda.